Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jadi Yetu, karibu na nianze kwa kukusalimia amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Rokoko Ro Wominige wa 786 himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500. Kwa wewe uliopo Tanzania, anza na 0747088500. Tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa WhatsApp tukuunganishe kwenye magrupu yetu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Rokoko yanapatikana YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa kucomment kwenye somo husika, na Mwami Rokoko atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja twende tukamsikilize Mwami Rokoko kwenye somo la leo. Mwami Rokoko, karibu.
Asante walimu mbalimbali kwa mwendelezo pia kwa somo la imani na matumaini. Waelewa mbalimbali mmependa kuelewa pia mtu anapokuwa na tumaini la kuishi huku ana imani ya kimungu, na yule ambaye ana tumaini la kuishi huku hakiwa hana imani ya uchamungu ima hatii uchamungu, ni yupi ambaye ana maana endelevu kwa Mungu? Haya ni maulizo pia yameoendelea katika kupambanua zaidi masomo yetu ya kuishi. Uhalisia unakuambia kwamba unapokuwa na tumaini la kuishi na ndugu na jamaa, kwa kufanya shughuli zako zinakuendea kwenye maisha ya kawaida, lakini wewe uchamungu hutaki, unataka tu biashara zako na baadhi ya mambo yako na watu uliohusiana nao, ima viumbe, wewe unabaki kutokuwa na maana kwa Mungu. Wewe unaoishi kwenye matumaini, unatumainiana na viumbe pasina kutii la Mungu, na ikabaki kusherehekea kununua magari na mavitu mengine na majumba ya kifahari na ekaeka nyingi ambazo unaziona kwako wewe ni faraja. Uhalisia unakwambia kwamba ukishakuwa hauna muunganiko na imani kimungu, wewe unakuwa ni kiumbe ambaye kwa Mungu hauna maana. Kiumbe asiyekuwa na maana kwa Mungu ni kiumbe ambaye hawezi kwenda kuishi milele. Najua naeleweka hapo. Ili uishi milele, ndiyo maana kukaweko neno imani. Imani ni maendeleo ya kwenda kuishi milele endapo umemjua Mungu wa kweli na kutii hilo kwa asilimia zote. Ukitii la Mungu kwa asilimia zote, wewe umejilinki, kwa maana umejiunganisha. Baada ya wewe kufa na kufufuka, mwendelezo wako wewe ni wa kwenda kuishi milele, kwa sababu umemtii ambaye yu zaidi ya milele, ambaye ni mwenye enzi, ambaye yupo pasina muda. Naye Mungu yuko pasina muda, isipokuwa viumbe na mazingira alivifanya kwa muda. Sasa viumbe ambavyo vitajua la Mungu kisha vikawa vimeenda kinyume na hilo la Mungu kwa maelezo yake, maana yake ni viumbe ambavyo havikupendekeza wala havikuhitaji kuendelea kuwepo na Mungu. Kwa hiyo ukiona watu tunaamini Mungu, lengo la kwanza Ni sisi tukifa na uendelezo uliopo, sisi ndo tutakaoendelea kuishi kwa maisha yote yatakayokuweko huko yasiyekuwa na mwisho tena. Sababu kubwa, kwa sababu tumemtii asiyekuwa na muda, ila aliufanya muda utakaoanza na usokuwa na mwisho. Ni wale viumbe walomtii ndo wataishi muda huo. Kwa hiyo kuna muda unaoanza ila haunaga mwisho. Yeye Mungu hayupo ndani ya muda. Muda aliufanya baada ya yeye kuumba na kuweka mazingira. Sasa viumbe tulomtii Mungu, sisi ndio tutakuwa tuna muda ulioanza na mwendelezo wake, muda huo hautokwisha, kwa sababu sisi ndo tutabaki kuweko na Mungu mwenye vyote. Sisi tukiwa kwenye mazingira yetu ya kufurahi na kushereheka, naye akiwa kama alivyo kwa namna alivyo kwa nyakati zote. Kwa hiyo ukisikia viumbe sasa ambao tumejiunganisha kuishi kwenye lengo la kwenda kuwepo milele kwa Mungu, maana yake sisi ni tulomtii Mungu na mengine mengi ambayo si ya kimungu tukaachana nayo. Kwa hiyo sisi ndo tunabaki sasa kuwa endelevu kwa Mungu kwa elimu iliyotoka ndani ya uchamungu, na sisi ndo tunabakia kuwa wenye maana kwa Mungu. Kwa maana kiumbe unaoishi na kisha ukajua maisha yako, ukaneemeka ndani ya misaada ya viumbe wenzako, lakini ukatokea kumjua Mungu na kumtii na kutii taratibu ya uchamungu iliyosemwa na mchamungu, wewe umeweka linki ya wewe kwenda kuishi milele kwenye mema. Somo hili ni somo linalosaidiana na somo lililotangulia linalosema imani na matumaini. Kuna mtu anaishi kwa matumaini mengi, lakini hana imani ya kimungu. Huyo akiwa hajaipata kwa makusudi, huyo ambaye ameishi bila imani ya kimungu akiwa hajaipata mpaka kufa kwake, huyo anakuwa yuko kwenye msamaha wa kimungu kwa wakati wake wa kuishi kimwili, kwa sababu fafanuzi za kimungu zimesema ambaye hakuipata elimu ya kimungu kipindi hichi anaishi kimwili, roho ya mtu huyo huwa imekufa, ima roho ya mtu huyo huwa imebaki kuwa na uendelevu wa kuhitaji kujua ziada ya hapo. Roho hizi ndiyo zile roho zitaendelea kwenda kufundishwa na zile roho zilizokwisha jua Mungu tangu ziko kimwili. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaishi hapa duniani ima kwenye sayari yoyote, kiumbe kikaishi kwa matumaini, kikawa kinaishi vizuri, lakini kikawaga hakijuagi Mungu. Ikifika wakati wa hicho kiumbe kimekufa, endapo tu kama hakikusikiaga ucha Mungu, hichi kiumbe kinakuwa kinaishi kwenye kodi ya msamaha. Msamaha wake unakipeleka mpaka kikakutane na wale waliojua ucha Mungu kwanza, wakielimishe tena. Kwa hiyo kikipinga hapo kwa kufurahia majala na vitu fulani ambavyo kiliishi navyo kimwili, kiumbe hicho kinaelekea kwenda kubaya, na kikitii hayo ya uchamungu ambaye alikuwa ni ziada kwake, kilikuwa hakiyajui, kiumbe hicho hicho ambacho kilikuwa hakijajua uchamungu kinaelekea kwema kwenye kuishi milele. Kwa hiyo hayo ndio tukae tuyasikilize, yatatusaidia kwa wale tu ambao wamerahisisha maisha na kusema mbona naweza nikaishi tu bila imani na nitaendelea kuishi. Kuishi ni ofa aliifanya Mungu, na ndiyo maana Mungu akaweka elimu ndani ya kuishi na namna zake. Lakini wewe ukimjua Mungu Ukaelezwa nami mcha Mungu, ukaupinga ucha Mungu, unabaki kuendelea kuishi kwa hizi neema zilizoko duniani kama ni kiumbe wa duniani. Utakula, utakunywa, utakwenda mpaka kufa kwako, lakini wewe kwa Mungu huna maana. Kwa hiyo hizi neema ulizokuwa umebaki unazitumia, baada ya wewe kuupinga ukweli, neema hizi zinabaki kuwa ndiye ile ofa uliopewa ya kuishi. Lakini wewe uliojua Mungu kisha ukaupinga ucha Mungu, kwa maelezo yote uliopewa, moja kwa moja wewe kwa Mungu hauna maana. Na ukikosa maana kwa Mungu, maana yake ni hiari yako wewe mwenyewe uliipeleka vibaya. Kwa maana Mungu alituumba viumbe kisha akatuwekea neno elimu, alafu kwenye hiyo elimu ndo tukapewa hiari. Kwa hiyo ufafanuzi huu mpana ukujie mwalimu yoyote. Kwenye ufafanuzi huu ndo inakuelimisha kwamba Mungu aliweka hiari kwa kiumbe baada ya kukipa elimu ili isionekane ni lazima yeye alikilazimisha kiumbe kufata yale ambayo kiumbe kingependekeza kuwa. Lakini elimu inakuweka wazi kwamba uhalisia wa kuwepo mwendelezo wa kimungu ni huu hapa, na ukienda kwenye hatua hizi na hizi na hizi, maana yake we ule uhalisia huutaki. Masomo yote yanachukuliwa yanawekwa kichwani mwako. Kwa hiyo unabaki hapo kuishi, unakula vizuri, kitambi kinakutoka, unafanya mambo yote unayohisi yana maana zaidi, lakini ukijikuta hauko kimungu na haukuwahi kutii la kimungu, kuanzia hapo wewe hatua na Mungu imeishia hapo. Unabaki kutumia neema zake, na hizo neema unazitumia kwa sababu ni hatua ya ofa alikuumba kwayo. Kwa hiyo utabaki unakula bila hata kumwabudu, utabaki unaishi bila hata kumtaja, na mambo mbalimbali utafanya ambayo yako kwenye hiari yako mwenyewe. Lakini yakishakuwa yako kinyume kimungu, uwe unajijua hapo umeshatengeneza hatua tofauti ya wewe kutofautiana na Mungu kwa mwendelezo. Kwa hiyo yote haya yawasaidie waalimu kwenye mambo mbalimbali ambayo yamekuwa kama somo kwa watu. Kwa hiyo somo hili ni somo la viumbe ambalo limetoka ndani ya watu. Kwa hiyo ukiona kiumbe anaishi kwa matumaini makubwa, kuwa na matumaini ni kuwa tu na watu ambao wanaweza wakakusaidia kwa wingi. Kiumbe akishaona watu wanamsaidia kwa wingi, kiumbe hujenga matumaini makubwa na kuona mambo mengine yote hayana maana. Kiumbe ambaye ana maana pamoja atatumaini kwa kuishi na wenzake vizuri, ima vyema, lakini utamuona lazima atasimamia la kimungu, kwa sababu anajua yeye hayuko hapo bila uishi kufanywa na Mungu. Lakini wako tu ambao wanakengeuka na wanaojikengeusha kwa ya kwao na kuyafanya hayo. Sasa somo kamili linakujia na kukwambia ya kwamba ukiishi kwenye matumaini mazuri yasiyekuwa na uchamungu, wewe unakuwa hauna maana kwa Mungu. Ukiishi kwenye matumaini mazuri na mema na kisha ukaishi vyema kimungu, wewe moja kwa moja umekuwa kiumbe endelevu kwa Mungu. Kwa hiyo hatua ya fafanuzi ya jadi inatupa nafasi ya kuyachanganua haya, ili ambao mnateswa na uchanganuzi muwe mnajua mlipokosea, na ukikosea kwa kujua usishike kichwa wala kumlaumu yoyote. We baki na hayo yaliyokuongopea, mjijue kwenye hilo mliloongopeana. Lakini uhalisia kutoka kwa wazee wetu unatuelezea ya kwamba ukiishi kwenye neema hizi vizuri, matumaini yako yakakaa vizuri, ya wazee anakwambia ni lazima uwe na imani kimungu, kwa kumwamini Mungu na mcha Mungu aliyeudadavua ucha Mungu. Mcha Mungu niliyoudadavua ucha Mungu, maana yake mimi ndiyo sababu ya wewe kumjua Mungu na kuuishi ucha Mungu. Kwa hiyo nakueleza hayo kwa faida yako. Ukiona hayakufai utaenda kwenye yale ambayo yanakufaa. Yako mambo yanaweza yakakufaa hapa duniani, lakini yasiwe na maana kwa Mungu. Yako mambo unaweza ukayafanya hapa duniani kwako yakawa ni manufaa, lakini hayo mambo kwa Mungu hayana maana. Yako manufaa mabaya kwenye kuishi na yako manufaa mema kwenye kuishi. Kwa hiyo na yote hayo unaweza ukanufaika, lakini nufaiko mojawapo ina athari ndani yake na nufaiko nyingine ina mema na faraja ndani yake. Kwa hiyo mtu anaweza akaona yuko hapo anafaidika kwenye shughuli zake, ukaona tu mdomoni mwake akasema, sasa kama napata faida zote hizi na magorofa haya, Mungu mimi kwangu wani? Huyo kwanza alishagamjua Mungu wa kweli, alafu anatamka neno hilo moja kwa moja. Hawa ndio wale wasiokuwa na maana kwa Mungu. Yule asomjua Mungu lakini tu ana manufaa makubwa kwenye kuishi, huyu waga hana hatia kwa Mungu kwa sababu hajasikia ucha Mungu. Inabaki kuwa hivyo, inabaki kuwa hivyo kwa sababu yeye hajasikiaga ucha Mungu. Kwa hiyo ambaye hajasikia ucha Mungu, makosa na mambo mengi anayoyafanya hayahesabiki kuwa dhambi kwa sababu hajajuaga usahihi ni upi. Kwa hiyo dhambi inapatikana kwa mtu aliyojua usahihi alafu akaupinga usahihi, huyo ndo anakuwa mchuma dhambi. Kwa hiyo ndio maana utaona tunapata waovu wengi. Kwa hiyo waovu ni ambao hawajajua ukweli, lakini wanahisi walivyovishika ni kweli. Ndani ya waovu ndo ukifikisha ukweli, unaona kuna ambao wanaacha uovu wanafata ukweli, na kuna ambao wanaendelea kuushikilia ule uovu kwa maslahi, na hawa ndo wanabaki kuwa wabaya. Kwa hiyo kwa Mungu hauwi kiumbe mbaya mpaka kwanza ujuage ukweli. Ukishajua ukweli alafu ukaupinga ukweli, alafu ukawa tatizo kwa wale waliouishi huo ukweli, moja kwa moja wewe umeanza kuchukua dhambi kuanzia hapo, na kuanzia hapo umekuwa ni kiumbe mtenda mabaya. Kila tambo utakalolikanyaga wewe na kila utakachokifanya wewe utabaki kuwa ni mtenda mabaya mpaka mwisho wa kuishi kwako, kwa sababu ukisema tu nitatenda tu mazuri, pamoja nimeshamjua Mungu lakini nimemwacha, na hivyo sasa, uhakikishe kwamba hautokuaga kikwazo kwa mtu yoyote. Unaona, inawezekana. Yaani uhakikishe kwamba hautomkeraga kiumbe ima mtu wa aina yoyote. Kwa akili ya kawaida inawezekana. Yaani kiumbe yoyote ambao umemkuta kwenye dunia usitokeagi ukamkera. Ikiwa ni nzi unazikuta pale, usitokeagi kuzifukuza. Kikiwa kitanda pale wamekuja kunguni wamekaa, usitokee kuwagusa. Usitokee kufanya jambo lolote kwenye matokeo yoyote ya viumbe atakaojitokeza. Hapo wewe ndo unasema kwamba nitaenda kufa kule, sasa mimi sio mtenda dhambi. Lakini ukijua umehusiana na viumbe mbalimbali, huwe unakaa unajua wazi kwamba ukisha asili la kimungu kwa kujua, jijue kuanzia hapo umeanza kuchukua dhambi zisizokuwa na idadi ya kawaida. Na dhambi unazianzia kwenye nafsi yako mwenyewe, kwa sababu hiyo nafsi umebeba viumbe wengi kuliko kawaida, na utawaishisha maisha ambayo si stahiki kwa nafsi hiyo, kwa sababu ya wewe kuishi kinyume na ukweli, huku ukiwa umeujua ukweli. Tuache kunguni ni wapembeni, bado humo ndani ya tumbo lako una minyoo, bado una viumbe wengi juu ya ngozi yako. Sasa hauwezi kusema kwamba Una sehemu unaweza ukaikwepa dhambi. Ndio maana neno la kimungu likabakia duniani, na wako tu walioendelea kuhangaika kusema na hili ni la kimungu na hili ni la kimungu, lakini ufafanuzi umetoka ili mjue la Mungu ni lipi. Kwa hiyo kwenye somo hili la ufafanuzi mpana unaohusu mtu kuishi na imani kimungu na ambaye anaishi pasina imani kimungu, ila ana uhusiano mzuri tu na viumbe wenzake, kwa kufanya mambo machache hapo anapata faida zake. Uchanganuzi huo hapo nimeutoa kwamba ukishajua la kimungu basi hiyo ndo linki ya kwenda kuishi milele. Umejua la kimungu ukalipinga, maana yake wewe umefanya sitisho la maisha yako. Kwa maana ukifa hapo kimwili, ile roho yako itaendelea kubeba ile dhahama. Wakati wa ufufuo utakwenda upande wa waliopinga. Ule upande wa waliopinga uwaga kuna wenye adhabu kali na kwenye wenye adhabu za kawaida, kutokana na nani alifanyaga kitu gani. Kwa hiyo utaishi huko kwa wakosefu moja kwa moja mpaka zama za wakosefu zote zikiisha, na wewe maisha yako yamekwisha. Kwa maana wakosefu wote kwenye taratibu za jadi wameelezewa kwamba maisha yao yana mwisho wakati wa ufufuo, na wao watafika kwenye ufufuo, ila hawatokuwa na viumbe wema, watakuwa kivyao, na huko watakakokuwa moja kwa moja kila mmoja atakadiriwa kwa yale aliyoyakosea, na akifika mwisho wa kosa la mwisho, kiumbe huyo anafutwa kwenye kuishi na anakuwa hayupo tena. Hawa waliomtii Mungu linakuwa ndo lengo la Mungu limetimia kwa viumbe hao. Sasa humu katikati Mungu akaweka elimu ili uishi kwa elimu. Na mimi kama mimi hakuna elimu ambayo sijatoa kuhusu hatua za kimungu. Elimu ambayo nimekwisha toa ni elimu ambayo imewatosha wacha Mungu kwenye ya Mungu. Na elimu inasema wazi kwamba niliyoyatoa kwenye kuishi kwa viumbe ni robo ya elimu nilio nayo. Nusu na robo iliyobaki faida ya mimi na Mungu. Yaani ni kama kilo moja ukiiweka hapo, alafu uchukue robo hii nimewaelezeni yote dunia nzima na ulimwengu kwa ujumla wake, hii ni robo ya elimu nilionayo. Nusu na robo hiyo inabaki kuwa ni linki yangu mwenyewe na Mungu. Kwa maana yako mambo nikiyasema kwako leo, kichwa chako kitavurugika, kwa sababu sio nafasi ya wewe kusikiliza hayo na mapana hayo. Ukiyasikia tu haya yaliyoko ndani ya hii robo, walio wengi aisha wavuruga vichwa na wengine wakapoteza fahamu. Sasa nikichukua na haya mengine ambayo yako zaidi ya hii robo, maana yake wewe utanitafsiri tofauti na ilivyo kwa kusema pengine mimi si mtu, na hapo utakuwa umekwenda kinyume na msingi. Kwa hiyo elimu kwa roho Minige nakuwa nimezaliwa nayo kubwa kupitiliza, isikokuwa inakuwa ipo ambayo inawafaa watu kwa maisha yao na namna watakavyopasa kuendelea kuishi. Lakini inayobaki yote ile inakuwa inanifaa mimi na wale waliotii kwenye ya Mungu. Kwa maana hata njia za kiroho nikiwa sipo kimwili, ile roho inaweza ikawasaidia kwenye hayo ya nusu na robo iliyobaki, kuwasaidia wale waliotii. Hii robo iliyotoka inawatosha wote viumbe wa ulimwenguni kwa hoja zake. Kwa hiyo mwalimu, hayo yote ni ya kujua ya kwamba kiumbe akiishi akawa na matumaini makubwa na mazuri pale, na kiumbe ambaye ameishi huku ana matumaini na imani kwa Mungu, wanakuwaje hao viumbe? Kiumbe ambaye anaishi huku ana matumaini ya kuishi na viumbe wenzake vizuri na vyema, na huku ana imani kimungu, huyu ndo mwenye maana kwa Mungu. Kiumbe ambaye ameishi ana matumaini mazuri na mabaya kwenye kuishi kwa muendelezo tu wa maisha yake kwa faida zake, huku hana imani kimungu, huyu kiumbe hana maana kwa Mungu. Na uhalisia unabaki kuwa hivyo kwamba kwa Mungu inatolewa elimu, kisha wewe ukishachagua elimu uliochagua, hiyo ndo umeichagua mwenyewe kwa kujua, na yatakayotokea huko mbele, hayo ni mataraji ulioyataka mwenyewe. Niwashukuru ndugu wanahoja, majibu kamili ya somo hilo yamekaa yako hivyo, na huo ndio ufasaha wake. Asanteni.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umemsikiliza Mwami Rukoko kwa umakini mkubwa sana. Acha nikukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili, tutafute kupitia namba hii. Ukiwa nje ya Tanzania usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500, na ukiwa ndani ya Tanzania anza na 0747 088 500. Popote pale ulipo duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Rukoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Tukaribie Lubunga kwenye mema ya wazee kimungu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Zambari ndo siku yetu kamili kwa kumsalia Mungu ndani ya wiki. Kwa wacha Mungu siku zote fanya yako, lakini siku moja ni muhimu kwa ajili ya mambo ya kimungu. Faida yake ni kujua hatua ya kuendelea kuishi. Ukipuuza hasara za dunia utazipata, na hasara mbeleni unakokwenda utazipata. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Wasi wamehusia mambo mengi, kuachana na mabaya, kushikana na mema. Asili yetu pia imesema mema ni ya msingi, kwa kuwa ndio mwendelezo wa kuishi. Tusipuuze jema, kwa sababu lenyewe ndo nguzo ya kulea watoto wetu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Sende eso DEWO OCHI.